Naam, tusalie katika hotuba ya Rais William Ruto. Ukosefu wa ajira nchini bado unaendelea kuwa changamoto kubwa hasa miongoni mwa vijana. Hata licha ya ahadi za Rais William Ruto kwa vijana chini ya miaka 3 uongozini, gharama ya maisha inazidi kuwasukuma wengi katika hali isiyoeleweka. Inakadiriwa kwamba asilimia 60 ya vijana hawana ajira nchini. Catherine Imuraget anaripoti zaidi.
Kwa miaka mitatu sasa, Rais William Ruto ametoa ahadi mbalimbali kwa vijana nchini, ikiwa ni pamoja na kuunda nafasi za ajira kwa vijana. Kwenye hotuba yake kwa taifa Alhamisi, Ruto ametetea mpango wa Nyota aliyouzindua siku ya sherehe za Madaraka, akiutaja kuwa moja ya mipango kabambe ya kuwawezesha, kuwapa ujuzi na fursa ya vijana kujiajiri nchini.
Over the next 5 years, Nyota will uplift 820,000 unemployed young people through apprenticeship, recognition of prior learning, entrepreneurship grants, digital skills training, and support savings. When the program is fully implemented, it will have placed 90,000 young people into work or enterprise, certified 20,000 into different skill areas.
Miaka mitatu uongozini, Ruto amezindua miradi mbalimbali anayotaja kuwa suluhisho kwa vijana ambao hawana ajira nchini. Alipoingia uongozini, Ruto alianza kwa ahadi ya kuingiza shilingi bilioni 100 kwenye uchumi ili kuunda nafasi za kazi milioni 4 kwa vijana. Mnamo Juni mwaka 2022, Ruto akatia saini mkataba wa vijana ambao uliainisha maeneo 10 muhimu, ikiwa ni pamoja na biashara, afya, ubunifu na uchumi wa kidijitali, kilimo, elimu, michezo, uongozi na utawala. Ilhali ripoti ya kitaifa ya takwimu nchini KNBS inaonyesha kuwa jumla ya idadi ya wafanyikazi walioajiriwa na wasiolipwa katika sekta ya kisasa imeongezeka kutoka 172,400 mnamo mwaka 2023 hadi 175,500 mnamo mwaka 2024. Pia inaonyesha kuwa bado idadi kubwa ya vijana ambao wamehitimu hawana ajira. Kutokana na haya, siku mbili zilizopita idadi ya vijana iliyojitokeza kutafuta kazi ya polisi ilikuwa ya juu mno, wengi wakielezea namna wametafuta ajira zaidi ya miaka 10 hata baada ya kuhitimu vyuo vikuu.
Watu wangapi ni wafupi kama mimi na wako kazi? Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Si mnasema mimi ni mfupi? Mtoe kila mtu mwenye ako kwa idara na ako mfupi kama mimi. Kama si hivyo hivyo ndo nitakubali.
Catherine Imuraget, KTN.